Yo, mambo vipi? Naitwa Omari Juma, Ommy 4K, all the way from state. All the way from state. Yeah, we dream to go to state, bro. But nachotaka kukwambia rafiki yangu, kwenye akili yako unachokifikiria ndo hicho hicho ambacho unatakiwa kukifanya, au sio bwana? Usiwaze kwamba maybe the way unavyofikiria katika maisha yako ndo vile vile ambavyo vitakuja kuwa haya maisha yako hivyo. Mimi ninachotaka kukwambia tu wewe mshikaji wangu au kijana mwenzangu wa kila siku, kikubwa kwenye haya maisha usitegemee sana mtu, umeona? Kwa sababu utakapomtegemea mtu, huyo mtu hujui anakukubali kiasi gani, kwa sababu kuna watu wengine unamkubali mtu yani just ili mradi tu, umeona, ili mradi tu unamuona ana kitu fulani, na ndio una act kama unamkubali. So vijana wengi ambao sisi tuko nyumbani tuna tabia kumnafikia mtu, kujifanya unamkubali, kumbe unamnafikia tu, unamletea mambo ya kinafiki. Sasa hiyo system sio nzuri, vijana wengi wanafeli kutokana na kutaka kuleta mambo ya kinafiki kama hayo. Leo hii unaweza ukajifanya unashadadia vitu ambavyo havina msingi wowote kwenye maisha yako. Wewe kama kijana, baada ya kupambana, kukaa chini, kuhangaika jinsi gani utasurvive, jinsi gani utapata riski kusaidia familia yako, una kazi ya kufuatafuata watu nyuma kama mkia. Alafu mwisho wa siku unaanza kupigia pigia watu, bwana nisaidie kitu fulani, bwana kitu fulani imekuwaje? Yani unakuwa huna sababu ya kumwambia mtu akusaidie kitu kwa ajili ya kupata kitu. Una sababu ya kumwambia mtu akusaidie kitu ili upate kile kitu. Umenielewa? Yani unaweza ukaniomba mimi hela nikakutumia na kwa sijakusaidia wewe jinsi ya kupata hela. Sijui umenielewa? Yaani vijana wengi ndo tunakuwa na tatizo hilo. Wewe unaweza ukaniona mimi bwana, Ommy 4K ye, nigie 2000 mwanangu. Tena napenda sana kuomba buku, buku mbili. Sasa hayo maisha ya kuomba hela kama hizo ndogo ndogo na kuwa you don't have big future, na kwa sio maisha mazuri. Maisha siku hizi ni lazima ujue jinsi ya kujipambania mwenyewe, lazima ujue jinsi ya kujihangaisha na ubongo wako, unataka upitie wapi, utokee wapi. Tuna matatizo mengi kiukweli sisi vijana, especially katika dunia hii ya leo. Na matatizo yetu makubwa ambayo tunao sisi vijana ni uoga. Sisi vijana tumekuwa tuna uoga kiasi kwamba mpaka mtu unaogopa kuishi tu kawaida, mtu unaogopa. Yaani wewe unatakiwa uishi tu maisha yako ya kila siku ya kawaida, lakini pia unaogopa. Sasa najiuliza kila siku tuna survive vipi kama unatakiwa kuishi maisha ya kawaida na bado unaogopa? Mimi nakumbuka nilivyokuwa Bongo, kuna kijiaskari fulani hivi kilitukamataga, umeona? Nilikuwa of course nilikuwa mimi na dereva wa bajaji. Yule dereva, yule jamaa yani ni muoga. Sasa polisi katusimamisha akasema, oh, walikuwa wengi wamepaki bajaji kibao pale. Walikuwa wanasema tunahitaji nenda kwa usalama. Jamaa akawa hana ile sticker. Mimi nikauliza kwani shilingi ngapi? Akasema 10,000. Mimi nikatoa 10,000 nikampa. Kwa sababu ni dereva wa nyumbani kabisa wa mtaani kwetu. Sasa baadaye akatokea polisi mmoja ana nyota mbili hapa. Sio nyota, visoda viwili vimewekwa hapa na hapa. Wa kike. Kaona kaja pap tena ana sura ngumu kama mafuta ya magimbi, maana mimi sikujua kama ni wa kike mpaka nilipomsikia sauti. Katoa funguo. Mimi sasa nimeona mkono tu umepita mtu katoa funguo, nikajua ni mshikaji, kumbe ni polisi. Mimi nachungulia hivi naona mtu anaondoka, nikamwambia bwana, mbona umetoa funguo? Anageuka hivi, wewe unaniuliza kama nani? Nikamwambia kama mwenye bajaji. Wewe usiku kunioji. Nikamwambia mimi si usiku kuoji kama Mtanzania. Ah, hiyo sio haki kwa kweli. Eh bana, mimi ngaona huyu atanisumbua. Nikachukua simu yangu nikaanza kumrekodi. Nikamwambia uwezo ukatoa funguo kama hivyo ikiwa mtu kaenda kulipa hiyo fine mnaoisemea. So tukalumbana lumbana pale, watu walikuwa bajaji zimepakia nyingi, zimepaki nyingi sana pale. Vurugu vurugu kuna huku kuna huku, mwisho wa siku jamaa akarudi, akashapewa ile stika, akaturudishia funguo yetu yule dereva, I mean yule polisi, lakini polisi alikuwa kashakasirika kwamba kwa nini mimi nimemuongelesha. Yaani sio kumuongelesha kwa ubaya, yani kumhoji kwamba ile imemuuma sana, kwa nini mimi nimemhoji. Nikaona okay, it's okay, it's not bad. Akatuachia, kutuachia akawatuma makachero hawa wawili. Unaona ukipita Ilala pale kwenye mataa kwa mbele kidogo pana ule kimwendo kasi kile. Kwa mbele mwendo kasi unapoishia kuna robot nyingine, yani kuna mataa mengine pale. Pale pale wakatokea makachero wawili. Mmoja akavaa nguo nyeupe ya trafiki, mmoja akavaa kawaida ananuka pombe katoka kuamka. Mimi nikamuuliza, kwanza jamaa kapiga tena mkono, nikamwambia tumekamata tena.
Nikamwambia mwambie tu tumeshatoa pale fine, kwa hiyo asio na wasiwasi. Yule askari naona kaingia kwenye bajaji anaendesha yeye, yule mwingine sasa ambaye amevaa nguo za kiraia. Yule wa pili kakaa na mimi hapa. Umeona? Nikamwambia bwana vipi, mbona umepanda hapo unaenda wapi? Mimi naenda safari zangu. Ah, wewe umemtukana mkubwa. Nikamwambia mimi. Nikamwambia basi poa, kama mimi nimemtukana mkubwa twende. Wanataka twende wapi? Oh, sisi tunakupeleka kituoni. Nikamwambia kwa hiyo mimi nimemtukana mkubwa. Nimemtukana mkubwa gani? Oh, umemtukana Jamhuri. Jamhuri? Sasa nikashangaa. Hii Jamhuri mimi nimeitukana vipi? Kwamba yani yule askari pale mimi nimemwambia kwamba unatoa funguo kwa kosa gani? Kwa sababu mtu kama faini kaenda kulipa ile ni matusi. Nikamwambia okay, anyway twenzetu. Tukatoka tukaenda mpaka kituoni pale Ilala. Kufika Ilala kituoni, yule polisi mwingine sasa alikuwa ananuka pombe akawa ananivuta mimi kinguvu, anataka kunitoa kwenye bajaji. Sasa mimi sijui nisemeje, Mungu sikanipa hicho kipawa na kidogo na energy. Kwa hiyo jamaa kila akivuta anavutana na mimi, kila akivuta anavutana na mimi. Nikamwambia wewe huwezi kunitoa hivyo kama mwizi. Kaite hata 20 ndani huko maaskari ambao nawaamini wewe waje kunitoa hivyo unavyotaka wewe. Ila mimi ukitaka nishuke, nashuka ninavyotaka mimi. Bwana tulivutana pale mpaka yule mshikaji za mwenye bajaji akaniambia bwana 4K, wewe nenda tukawasikilize. Nikamwambia hawa wanataka nipe kesi mimi hata pembe za ndovu, mimi siwezi kwenda humo. Ngoja, nikamwambia mimi hapa siwezi kuingia huko mpaka nimpigie mwanasheria wangu. Sasa mwanasheria wangu ni nani? Mzee wangu. Umeona? Ambaye of course niliwaambia vile ili kwamba nisiwaambie kwamba mimi nampigia babangu asione kama mimi muoga, unajua zile. Nikamwambia mimi nampigia mwanasheria wangu. Kweli bwana mshua pale, Mungu si Asumani. Nikashuka nikaingia zangu ndani kwa sababu nilikuwa na begi langu lina vifaa nini kila kitu, ikiwemo hii hapa hii logo ya TVE. Kwa hiyo kipindi tumepukushana pale tumeingia ndani, wakaanza kutoa vitu kwenye begi. Toa vitu, toa vitu, toa vitu. Nikamwambia hivyo vitu siwezi kuingia ndani mpaka vihesabiwe, viandikwe kimoja kimoja. Kwa hiyo kipindi wanaanza kutoa laptop, sijui nini, sijui nini, kwa sababu yangu kuna vitu vingi sana, kamera, vitu kibao. Kwa hiyo inabidi tuorozeshe sasa kila kitu. Kwa ule muda ndo mimi pale pale ndo pale pale mzee naye nimepata ku buy time ili asogee. Na mzee kwa sababu naye alikuwa yuko nyumbani Mbagala, kwa hiyo kidogo ali take time kufika. By the time wanamaliza ku count kila kitu, wanataka kuzima simu yangu mimi hawawezi kuizima kwa sababu kama unavyojua iPhone ukitaka kuzima lazima ubonyeze kidude cha power na sauti ndio inakuonyesha ile graphics ya ku turn off au restart au emergency. Basi kipindi kabonyeza simu kaona picha niko mimi na rais. Nani? Rais wa nchi ya South Africa. Jamaa akashangaa, huyu nani? Akampa simu yule dada sasa alikuwa anaandika maelezo, akamrudishia simu nani? Kwa sababu alikuwa anaona mimi niko busy na simu, akasema na hiyo simu, nikamwambia hujamalizana na vitu, anataka simu ya nini? Kama unawapigia watu, nikamwambia of course lazima niwasiliane na watu kwamba niko hapa nimekamatwa. Kwa nini nisiwasiliane na mtu? Kwamba kwa bwana nikosa kuwasiliana na mtu kama nimekamatwa. Basi akachukua simu yangu akataka kuizima simu ikawezi kuzimika. Akaangalia kwenye profile akaona mimi niko na rais, akarudisha simu kwa yule askari ambaye nilienda naye. Akamwambia ndugu yangu, hii kesi kama inaweza ikawa kuja kuwa nzito baadaye, shika simu yake maana haitaki kuzima. Na jamaa naye alivyoshika simu yangu kufungua hivi akaona picha ya rais, akarudishia mimi simu yangu. Niko nayo pale dakika mbili nyingi, akaniambia alete hivyo vitu, vua mkanda, sijui ni viatu, nikavua, nikaingizwa lock up. Nimekaa pale lock up, nilimkuta mtu mule ndani amekaa siku 7 kwa kosa la kupakia juu kwa juu. Yaani unajua ile kwamba dada sometimes kuna ile abiria kapiga mkono pap, afu mtu anadandia, ile ikawa kosa lake. Umeona? Na kwa sababu ilikuwa sio kituo, of course naelewa. Lakini ile kitendo cha kupakia juu kwa juu kwa watu wenye IQ kubwa unaweza kumpa tu mtu warning akamalizana nayo mambo. So mtu uende kamfunge lock up kule siku 7 nzima for nothing. Haya, okay fine. Tuachane na hiyo story. Nimepiga na mshikaji pale story, baadaye nasikia mzee kashaingia pale reception, namsikia anaulizia bwana na kijana wangu hapa. Mimi nikachungulia hapa nikamwambia umeona mwanangu, mimi nikamwambia mimi sikai sana, natoka muda si mrefu. Mzee kaja akaniambia wanitoe, nikatoka. Sasa nikabidi sasa mimi nichukue kwa sababu nimekoroka hapo hata maelezo sijachukuliwa. Nikabidi sasa niende, wakabidi yule mzee wangu akaongea na mkuu wa kituo mule ndani. Wameongea ongea. Baadaye mimi nikaitwa, nikaongea ninachokiongea mimi, nikamwambia na evidence ninazo video, akamwambia aitwe huyo askari. Askari akaja, lakini akasema mimi siwezi kuja sasa hivi nina shughuli zangu. Yule askari mwenzake akamwambia wewe alokuita huyu mjui, wewe njoo. Akasema sawa. Akaja yule askari wa kike kuja, akanikuta mimi pale nje nimekaa kwenye simu ya kusubiri kuingia ofisini kwa mkuu wa kituo. Baadaye ndo kiaskari fulani kibabubabu vikatokea, akasema sasa sikiliza, unajua hapa Lazima tuchukue maelezo na nini kwa sababu ya kupeleka ripoti juu na vitu kama hivyo. Nikamwambia utachukua maelezo gani? Kama maelezo yote hapo kwenye video nikupe. Sasa mimi yani alivyoanza kuniongelesha tu na mimi nikaanza kumrekodi pale pale, kwa sababu aliniambia kwa nini siwezi kumhoji, yani siruhusi kumhoji. Sasa yule askari akapiga sana, masoga soga yake pale, akaandika maelezo yake, lakini maelezo alikuwa anaandika nilikuwa namwambia mimi. Umeona? Baadaye akataka tupige fingerprint. Nikamwambia mimi siwezi kupiga fingerprint kwa sababu sio mhalifu. Umeona? Kwa sababu ukipiga fingerprint tayari unaingia kwenye crime record ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Nikamwambia mimi sio mhalifu, kwa hiyo siwezi kuweka vidole vyangu kwenye system. Haya. Basi baadaye tukaandika maelezo yao na kweli pale akaniachia, nikatoka nikaenda kwa mzee tukaongeongea, tukatoka nje. Mimi sawa shati yangu ikamechanika. Yule askari ambaye alikuwa akanivuta t-shirt yangu ilivyochanika, nikamwambia mzee, huyu kanichania t-shirt yangu inabidi anilipe. Basi pale mzee akambia achana naye bwana. Lakini mimi nilikuwa nataka nimkomeshe yule. Basi pale pale nje, kwa sababu dereva bajaji pia nilimwambia asiondoke, anisubiri mimi natoka muda si mrefu. Kweli nikachukua kama dakika 5 hivi 10, nikaingia kule duka la nguo pale mbele ya kituo, nikavaa nguo nyingine, nikaondoka zangu. Nikaenda zangu kwenye interview. Ilikuwa naenda Celeb TV. Kwa hiyo the meaning of this story ni kwamba sababu ya kukuhadisia yote, tusiwe waoga sana. Umeona? Kwa sababu wale pale wanakuwa tu wanavaa nguo kama wanafunzi. Unajua mtu ukiwa mtu mzima kama hivi wewe, mtu mzima ukimuona kitoto kimwanafunzi unakuwa unaoga naye, una miaka 30 ile ndo wale wakiwa wamevaa uniform. Ndio maana unaona wazee wa kazi wakija sehemu wanakuja kama utitiri kikundi, kwa sababu mmoja mmoja hawezi kufua dafu. Hata kama atafua dafu ni wale makomando ambao wana mazoezi ya kutosha, unanielewa kwamba labda ndio ukamtibue komando fulani hivi. Wale wa mafidifosi wenyewe unaweza ukamkuta fidifosi mwingine hana uwezo wa kupambana na wewe, kwa sababu unajua sisi Mwenyezi Mungu kila mtu anampa karma yake. From nowhere unaweza ukampush hata mtu hivi akaanguka akafa, ukampush mtu akapata hata kifafa au degedege akaanza kutoka mipovu, ukaonekana una kitu cha ajabu. So tusiwe waoga sana. Umeona, sisi tupo tunapambana na lengo tufanikiwe. Kikubwa kwenye hii dunia, wote tunazaliwa mara moja, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Hatufi mara mbili wala mara tatu. Leo hii kuna watu kibao wanatamani watu wao warudi katika maisha ya kila siku, lakini hawawezi tena. Leo hii kuna watu kibao wanatamani kuna viongozi wao warudi, lakini hawawezi tena kurudi. Kwamba tayari walishapata nafasi fulani, tayari walishakuwa katika wasifa fulani, tayari walishakuwa sehemu fulani. Sasa hivi ni muda wa kwenda kuona another galaxy, kwa sababu wanasema kuna maisha mengine baada ya haya, lakini nobody knows. So maybe kuna watu ambao wanaenjoy maisha yao waliokuwepo huko. Kwa hiyo hakuna muda wa kufia, hakuna muda wa kuogopa. Hutaki kukaa unaogopa ogopa. Umeona? Leo hii kuna kijana za kupigia tu si bro, nataka nije bwana uko ulipo na nafanyaje, naanzia wapi? Sasa wewe kuniuliza mimi maswali tunafanyaje, unaanzia wapi, haikusaidii. Kinachotakikana wewe kufanya ni kuinuka hapo ulipo na kuondoka. Umeelewa? Yaani huwezi tu ukawa eti ukakurupuka tu alafu unataka msaada kwa mtu fulani ambaye yuko mbali. Hutaki kumuonesha hata nia ya kwamba mimi na uhitaji. Unanielewa nikisema nina uhitaji? Kwa sababu unaweza kumwambia mtu bwana, mimi nataka nije Marekani. Lakini Marekani unaenda kwanza una source gani ya kukufanya uende Marekani? Una sababu gani za msingi za kukufanya wewe uende ile nchi? Sio, unanielewa? So, ninachotaka kukwambia mshikaji wangu, rafiki yangu, mdogo wangu, kaka yangu, ba mdogo, ba mkubwa, mjomba, shangazi, mama, bibi, waliotuharibia sisi kutufanya tuonekane asante Mungu ni watu wetu wa nyuma wa zamani. Sometimes tunakuwa ewalla sana mpaka mwisho wa siku unakuwa mtumwa sasa. Yaani ukiwa ewalla sana unakuwa mtumwa. Yaani mimi nisha hapa katika hii dunia. Alhamdulillah, namshukuru Mungu na vijana wangu wawili. Na ukitaka uishi kwa amani, acha kuposti posti familia, unaposti posti watu nini. No, acha wawatafute wenyewe. Alafu akiingia kwenye 18 sasa nakutana na familia zenyewe nazo zishalogwa. Umeona sasa? Kwa sababu ukianza kuposti posti watu wanapata zile identity kwamba huyu mtu ndio tunamtaka, na huyu ndio mtu wake, na huyu ndio familia yake, na huyu ndio mtu hivi, ndio hivi, vitu kama hivi vinatokea. So sometime unatakiwa uwe makini sana katika maisha kila siku. Hatujisifii, ila tunataka tupate suluhu ya kuishi kwa amani. Kwa sababu hata hizo nchi ambazo tunaishi pia hatuishi kwa amani, kwa sababu kuna watu pia wanatafuta watu kwa ajili ya kufanya vitu fulani.
Na kuna watu wengine pia wanahitaji kumharibia mtu future kwa ajili ya kitu fulani. Kwa everybody has things to face kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuomba wewe mshiriki wangu, ndugu yangu, don't give up. Usikate tamaa, usiwe mwoga mwoga. Sisi wote tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Una uwezo wa kufanya kitu fulani, fanya. Huna uwezo, achana nacho. That's period. Hutaki kuwa kama mjinga mjinga na kukaa kama maskani nyumbani bila shughuli yoyote, sio mchongo. Umeenda shule umefeli, umeenda wapi umefeli, tafuta mshughuriko wa kutumia akili yako, mikono yako, miguu yako, macho yako na mdomo wako na pua kunusa. Umenielewa? Yaani kuna vitu ambavyo ni common ambavyo binadamu sisi wengi tunavitumia kila siku kwa ajili ya kupata riziki. Lakini kuna watu wengine vitu hivyo common hawawezi kuvitumia kwa ajili ya kupata riziki. Sasa ni njia gani ambayo unaweza ukaitumia wewe ili uweze kupata riziki? Yaani ukiachana na mambo ya shule, ukiachana na biashara, ukiachana na vitu vingine vyovyote, hauwezi ukafanya kitu chochote kile ambacho kikakufanya wewe upate riziki. Hauwezi hata kukaa hivi ukatengeneza hata content ukawa unaongea ongea tu hivi kama mimi bila shughuli yoyote. Hauwezi ukakaa tu ukasema labda leo nataka nifanye kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani. Hauwezi. No man, just wake up. Umeshindwa kufanya mambo yote kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye utasema eti ananiajiri. Hakuna mtu ambaye utasema eti oh, naenda kuajiriwa serikalini, naenda kufanywa hivi na hivi na hivi na hivi. No time for that. Hakuna kabisa hiyo time ya hivyo. Kwa hiyo tupendane, tuishi kwa amani. Wewe unacho mwenzako hana, msapoti. Lazima tupunguziane juice, kila mtu apate kidogo kidogo. Lazima tumegeane mkate, kila mtu apate kidogo kidogo. Sio wajinga wale waliofanya mkate kipande mpe na mwenzio kushare. Tusiwe na roho kubwa, tusiwe na roho za roho mbaya, yani tusiwe na roho ya kumfanya mtu akuone, yani yule bwana yule bora afe tu. No, tusiombeane maisha hayo. Tuombeane maisha ya kwamba kila mtu anatakiwa afanikiwe kwenye hii dunia ya leo. Asante sana, dakika 17 hizo nimezungumza na nyinyi ndugu zangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Naamini kila mtu atakuwa amenielewa. Usisahau kusubscribe, like and comment. Share your thought, comment below, kwa sababu ukisubscribe kwenye account hii unanijua mimi Ommy 4K ndo master my content. Na mimi naweza nikakupa content za kufanya watu waelimike. Umeona? Soon nitakuja na content ambazo zitakuwa na tija na mantiki kwa jamii, kama iliyotokaga ile ya kutoka ughaibuni, ambayo pia kuna mtu anafanya, msapotini mwenetu Kazi Kazi Media anapiga show yake na yeye ambayo ina support watu wengi, ambayo inafanya watu wengi waifahamu. Yani of course ni taratibu taratibu, kwa sababu ndio hicho ambacho tunasemea, lazima kijana uamke na new idea. Umenielewa? Huwezi kila siku ukawa unaishi vile vile. Angalia mifano, kuna watu wengi tu hapa duniani wamefanikiwa, sio kwa kushikwa makalio, sio kwa kushikwa sijui nini, hapana, wamefanikiwa kwa kutumia akili zao. So thank you so much, appreciate. Next time usisahau kusubscribe, like and comment.